Kwenye mada yangu ambayo mimi napaswa nawajibika kuitoa ni kuhusu takwimu za uhalifu ndani ya mkoa wa Kilimanjaro na makosa ya kutumia silaha. Ndugu mgeni rasmi, mkoa wa Kilimanjaro uko kaskazini mwa Tanzania, na niseme tu kwamba ni mkoa wa kimkakati kwa sababu huku tunapokea wageni wengi sana, wageni ambao wanakuja kwa ajili ya shughuli za kitalii kwenye hifadhi za taifa za wanyama pamoja na mlima Kilimanjaro. Nimesema ni mkoa wa kimkakati kwa sababu taifa au serikali inategemea kupata kukusanya mapato mengi kutokana na shughuli hizi za kitalii, lakini vile vile ni mkoa ambao umepakana na nchi jirani ya Kenya. Kwa hiyo tuna mwingiliano mkubwa wa wananchi kutoka Jamhuri ya Kenya, ukiondoa watalii wengine wanatoka nchi za nje. Nikija kwenye zoezi la usalimishaji silaha sasa, ambao ndio zima iliyotukusanya kwa siku ya leo. Zoezi hili lilianza rasmi mkoa wa Kilimanjaro mara baada ya kutangazwa na naibu waziri wa mambo ya ndani, na mpaka sasa kwa takwimu tulizonazo mkoani mpaka kufikia tarehe ya leo ambao ni tarehe 28, kuna jumla ya silaha 5 tu ambazo zimeshasalimishwa. Silaha hizo katika mchanganuo ufuatao, kuna shotgun moja pamoja na rifle 4. Labda hapa mtajiuliza kwa nini rifle zimekuwa nyingi. Rifle ni silaha ambayo inatumika sana kwenye shughuli za uwindaji wa wanyama. Na mkoa wetu nafikiri tuna hifadhi ambazo zinajulikana au tuna mbuga za wanyama, tuna mbuga ya Mkomazi pamoja na mbuga inayozunguka mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo utaona ni kwa nini rifle zimekuwa nyingi. Kwa idadi ya silaha hiyo, mimi naamini bado tuna wajibu wa kuhamasisha wananchi kwa muda uliobakia wasalimishe silaha zaidi ili tuondokane na hizi silaha haramu. Mara baada ya kutangulizi huo, sasa niombe sasa kwa ridhaa yako mgeni rasmi nitoe takwimu ya hali ya uhalifu kwa mkoa wa Kilimanjaro, na hii nimechukua kwa miezi 9 ya mwaka jana nikilinganisha na miezi 9 ya mwaka huu. Kwa makosa haya nimeagawa katika sehemu kuu tatu. Kuna makosa dhidi ya binadamu, kuna makosa dhidi ya mali, kuna makosa dhidi ya maadili ya jamii, lakini vile vile kuna makosa ya usalama barabarani. Nimesema nimeagawa kwenye sehemu tatu kwa maana yale makosa ya jinai ukiondoa yale makosa ya usalama barabarani. Nikianza na makosa dhidi ya binadamu, mauaji. Sasa hapa na tusikilize vizuri kwenye takwimu za makosa ambayo yako ndani ya mkoa wetu sasa kwa kipindi cha miezi 9. Kwa mwaka jana tulikuwa na makosa 64 ya mauaji, lakini kwa mwaka huu vile vile tuna makosa 64. Kwa bado mauaji yapo, lakini sababu kubwa za mauaji kwa mkoa wetu yanasababishwa moja, kuwania mali. Sababu nyingine ya pili ni wivu wa kimapenzi. Lakini sababu ya tatu, matumizi ya madawa ya kulevya. Tuna mirungi, tuna bangi. Sababu ya nne ni ulevi. Sababu ya tano, kuna kaimani kameanza kuingia, imani ya ushirikina. Kwa kuna baadhi ya makosa yanayosababishwa na imani za kishirikina. Na sababu ya sita, wivu wa kimapenzi. Hizo ndio sababu kuu ambazo zinasababisha mauaji kwenye mkoa wetu. Lakini kuna makosa ya kubaka. Mwaka jana kwa miezi 9 yalikuwa makosa 233, lakini mwaka huu yako 174. Hapa kidogo tumepunguza. Hii ni kutokana na hamasa mbalimbali na elimu inayotolewa na dawati la jinsia na watoto pamoja na wadau wengine wa haki jinai. Tuna makosa ya kulawiti.
Mwaka jana tulikuwa na makosa 44, lakini mwaka huu tuna makosa 68. Haya makosa ya kulawiti mara nyingi tulikuwa tumeyazoea sana kwenye mikoa ya Pwani, lakini sasa na kwetu huku yameanza kuingia. Niwaombe sasa viongozi wote tuliopo hapa wa dini ambao wanafanya patrol ya kiroho na sisi ambao tunafanya patrol kwenye makosa haya, basi tuimarishe nguvu au tuunganishe nguvu kupambana na makosa ya kulawiti. Kutupa watoto, mwaka jana tulikuwa na makosa 12 na mwaka huu tuna makosa 12. Sababu za kutupa watoto, kila unayemuuliza anasema hali ngumu ya maisha. Sasa unashindwa kuelewa wakati anaibeba mimba kujua kwamba kuna hali mbaya, kwa hali ngumu ya maisha. Alafu unatupa mtoto ambao hujui hatima yake kesho atakuwa nani. Niwaombe tuepukane na hii makosa. Lakini kuna makosa ya kunajisi, mwaka jana tulikuwa na kosa moja na mwaka huu ni kosa moja. Usafirishaji wa binadamu, mwaka jana hatukuwa na kosa kwa miezi 9, lakini mwaka huu tuna makosa 5. Kupatikana viungo vya binadamu, mwaka jana tulikuwa na kosa moja na mwaka huu tuna kosa moja. Hayo ni makosa makubwa dhidi ya binadamu. Makosa makubwa dhidi ya mali, wizi wa silaha, mwaka jana tulikuwa na kosa moja, mwaka huu hatuna. Sorry, miezi 9 kwa mwaka jana ilikuwa ni kosa moja, lakini mwaka huu hatuna kosa lolote. Unyang'anyi katika barabara kuu, highway robbery, hatuna kwa mwaka huu, lakini na kwa mwaka jana hatuna kosa lolote. Unyang'anyi wa kutumia silaha, hapa naomba nifafanue kwenye unyang'anyi wa kutumia silaha. Kuna silaha za moto ambazo ndio tunaziongelea, lakini kuna silaha baridi kama panga, sime, visu, wembe. Kwetu sisi Kilimanjaro, kwa kipindi chote cha mwaka jana mwaka huu hatujawa na kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha zile za moto, ila tuna makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha kwa hii silaha baridi nilizosema au nyepesi. Mwaka jana tulikuwa na makosa 15, mwaka huu tuna makosa 5. Kwa ndugu mgeni rasmi, utaona namna tulivyojitahidi kupunguza makosa haya ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Lakini yote haya ni kwa sababu ya ushirikishwaji wa wananchi na amekuwa akituunga mkono katika mapambano dhidi ya uhalifu huu. Makosa ya unyang'anyi wa kutumia nguvu, mwaka jana tulikuwa na makosa 81, mwaka huu tuna makosa 35. Uvunjaji, mwaka jana tulikuwa na makosa 18, mwaka huu tuna makosa 27. Hapa napo kuna ongezeko kidogo la uvunjaji. Wizi, mwaka jana tulikuwa na makosa 5, mwaka huu tuna makosa 22. Kuna ongezeko na hapa. Wizi wa pikipiki, mwaka jana tulikuwa na makosa 180, mwaka huu tuna makosa 195. Wizi wa magari, mwaka jana tulikuwa na kosa moja na mwaka huu tuna kosa moja. Kupatikana noti bandia, mwaka jana tulikuwa na makosa 2, mwaka huu tuna makosa 3. Wizi wa mifugo, mwaka jana tulikuwa na makosa 178, mwaka huu tuna makosa 132. Wizi katika mabenki, mwaka jana tulikuwa na kosa na mwaka huu hatuna kosa. Wizi katika vyama vya ushirika, mwaka jana tulikuwa na kosa na mwaka huu hatuna kosa. Wizi katika serikali za mitaa hatuna kosa mwaka huu na mwaka jana hatukuwa na kosa. Wizi katika vyama vya siasa, mwaka jana hatukuwa na kosa na mwaka huu hatuna kosa. Kuchoma nyumba moto, mwaka jana tulikuwa na makosa 33, mwaka huu tuna makosa 30. Ajali za moto, mwaka jana tulikuwa na makosa 37, mwaka huu 45. Kugushi nyaraka mbalimbali kwa lengo la kujipatia mali, mwaka jana tulikuwa na makosa 12, mwaka huu tuna makosa 40. Hayo ni makosa dhidi ya mali. Makosa dhidi ya maadili ya jamii, hii ndio tunapoongelea mmomonyoko wa maadili. Kupatikana na silaha, mwaka jana tulikuwa na makosa 3, mwaka huu tuna kosa moja. Nafikiri kwa wale wanaoangalia vyombo vya habari, kosa hili tulitangaza jana tu, kuna mtu tulimkamata akiwa na bastora pamoja na risasi 9. Lakini makosa madawa kulevya kwa maana yale ya viwandani, cocaine, heroin, mwaka jana tulikuwa na makosa 7, mwaka huu tuna makosa 14.
Kwa kuna ongezeko hapa. Bangi, mwaka jana tulikuwa na makosa 322, mwaka huu tuna makosa 272. Mirungi, mwaka jana tulikuwa na makosa 349, mwaka huu tuna makosa 333. Nyara za serikali, mwaka jana tulikuwa na makosa 22, mwaka huu tuna makosa 47. Nyara za serikali hapa ndio uwindaji haramu wa wanyama, na hayo ndio matumizi mabaya ya silaha haramu. Magendo, mwaka jana tulikuwa na makosa 6, mwaka huu tuna makosa 3. Rushwa, mwaka jana tulikuwa na kosa moja, mwaka huu hatuna kosa. Labda hapa mtauliza kwa nini iwe hivyo. Makosa mengi yanayohusiana na rushwa huwa tunapeleka kwenye taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, ndio maana inaonekana huku kwetu ni mapungufu. Lakini kupatikana pombe ya moshi au gongo, mwaka jana tulikuwa na makosa 482, mwaka huu tuna makosa 433. Kupatikana mitambo ya kutengeneza pombe ya moshi au gongo, mwaka jana tulikuwa na makosa 73, mwaka huu tuna makosa 64. Kupatikana risasi, mwaka jana tulikuwa na kosa lolote, mwaka huu tuna kosa moja. Kupatikana bomu, mwaka jana tulikuwa na kosa moja, lakini mwaka huu hatuna kosa. Wahamiaji haramu, wale wanaopita kwetu kutoka nchi za pembe ya Afrika, mwaka jana tulikuwa na makosa 26, mwaka huu tuna makosa 37. Jumla makosa yote sasa makubwa ya uhalifu kwa mkoa wetu kwa mwaka jana, makosa makubwa yalikuwa jumla yalikuwa 2213 na mwaka huu yako 2065. Kuna upungufu wa makosa 148 sawa sawa na asilimia 6.6. Hiyo ndio ilikuwa hali ya au takwimu za uhalifu kwa makosa makubwa. Tukija kwenye makosa ya usalama barabarani kwa kipindi hicho hicho cha miezi 9 kwa mwaka jana mwaka huu, matukio ya ajali, mwaka jana tulikuwa na ajali 60 kwa kipindi hicho, na mwaka huu tuna ajali 40. Tuna upungufu wa ajali 20. Ajali za vifo au ajali zilizosababisha vifo mwaka jana zilikuwa 37, mwaka huu ni 20. Tuna upungufu wa ajali 17. Watu waliokufa mwaka jana walikuwa 54, mwaka huu ni 23. Ajali za majeruhi mwaka jana tulikuwa na 23, mwaka huu tuna ajali 20. Waliojeruhiwa mwaka jana walikuwa 87, mwaka huu ni 66. Tuna upungufu wa majeruhi 21. Hiyo ndio ilikuwa ni hali ya uhalifu kwa makosa makubwa. Lakini kuna uchanganuo sasa wa makosa madogo. Makosa madogo haya hayajumuishwi kwenye yale makosa makubwa. Haya nao kwa makosa madogo kwa mkoa mzima mwaka jana tulikuwa na jumla ya makosa 21,253 na mwaka huu tuna makosa 21,555. Kuna ongezeko la makosa 302. Upande wa usalama barabarani mwaka jana tulikuwa na makosa 44,303, mwaka huu tuna makosa 67,250. Kuna ongezeko la makosa 22,947. Haya ni makosa ambayo yanayokamatwa kutokana na operation zinazoendelea barabarani. Kwa mchanganuo wa kila wilaya kwa makosa makubwa na madogo. Hapa sasa kama kuna wakilishi kutoka kila wilaya atajua. Kwa wilaya Moshi makosa makubwa yalikuwa 233 kwa mwaka jana, mwaka huu yako 147. So makosa ya kuwania mali makubwa yalikuwa ni hayo. Makosa dhidi ya binadamu yalikuwa 147, makosa dhidi ya maadili yalikuwa 493. Wilaya Rombo makosa ya kuwania mali yako 68, dhidi ya binadamu yako 42 na dhidi ya maadili yako 212. Wilaya Same makosa ya kuwania mali yako 29, dhidi ya binadamu yako 37 na makosa maadili yako 171. Wilaya Hai makosa ya kuwania mali yako 123, Dhidi ya binadamu yako 44 na makosa dhidi ya maadili yako 97. Wilaya ya Mwanga ambako ndio anatoka mgeni rasmi wa kwetu leo, makosa ya kuwania mali yako 47 mpaka sasa, makosa dhidi ya binadamu yako 28 na makosa dhidi ya maadili yako 112. Hongera mgeni rasmi, naona wilaya yako makosa ni kidogo. Inawezekana ndio sababu ya kuchaguliwa kumwakilisha mkuu wa mkoa, si ndio? Wilaya ya Siha makosa ya kuwania mali yalikuwa 35, makosa dhidi ya binadamu yako 29, makosa ya maadili yako 119. Jumla yote kuu sasa kama nilivyotoa awali hapo yako 2065. Kwa makosa hayo, hiyo ndio hali halisi ya takwimu ya makosa ya usalama ya jinai pamoja na usalama barabarani kwa mkoa wa Kilimanjaro. Ndugu mgeni rasmi, wakati zinatolewa salamu mbalimbali kutoka kwa viongozi wa dini hasa wanaotoka kwenye kamati ya maliziano, aliongelea swala la madawa ya kulevya ikiwa ni chachu ya uhalifu wote huu. Ni kweli mkoa wetu umekuwa na changamoto nyingi za matumizi ya madawa ya kulevya hasa mirungi na bangi, lakini vile vile kuna ulevi uliokithiri wa pombe ya moshi au gongo. Kumekuwepo na juhudi mbalimbali za kukabiliana na matukio haya kwa kufanya misako. Tumeendesha misako mingi sana. Jumla ya mashauri au kesi zilizofikishwa mahakamani na kufunguliwa ikiwa pamoja na zilizokuwa zinaendelea kwenye mahakama kuu zilikuwa ni kesi 91. Katika hizo kesi 91, kesi 85 zimepata mafanikio mahakamani, tumeshindwa kesi 6. Lakini kwenye kesi hizo pikipiki zipatazo 8 zimetaifishwa ambazo zilikuwa zinatumika kubebea mirungi au kusafirisha bangi. Lakini vile vile kuna magari 6 na yenyewe yametaifishwa. Kwa hiyo mtaona kwamba kuna juhudi ambayo imefanyika kupambana na haya madawa ya kulevya. Kwa hapa jamani, nitoe rai. Nimesema taifa letu linaangamia kwa matumizi ya madawa ya kulevya. Lakini tukubaliane tu kwamba ulinzi unaanzia ndani ya familia zetu. Tukianza kujikanya kutoka kwenye familia zetu, basi kama familia moja itawajibika, familia nyingine ikawajibika, kitongoji kikawajibika, mtaa ukawajibika, kijiji kikawajibika, kata, mwishowe taifa zima litawajibika, tunaweza kuondokana na tatizo hili la madawa ya kulevya. Lakini vile vile niombe nitoe rai kwa ushirikiano mkubwa kwa ajili ya kukamata au kupambana na haya madawa ya kulevya. Ukamataji wake nafikiri wengi wenu mtakuwa mashahidi, ni vita wakati wa kukamata na watu wa madawa ya kulevya. Aidha ufe wewe au afe yeye. Kwa hiyo kunakuwa na tug of war wakati wa kukamatana. Lakini yote hii haiwezi kutuvunja moyo, tutaendelea kupambana kuhakikisha mkoa wetu unakuwa salama. Changamoto tunazokutana nazo, moja, kwa mmomonyoko kwa maadili, na hii ni kutokana na kutokuwepo kwa malezi kwa wazazi wetu. Tumeamua kuachia sasa serikali ndio ilee vijana wetu. Lakini la pili, ushirikiano chanya wenye kulenga kuondokana na vitendo vya kihalifu bado nao ni tatizo. Bado tunaamini polisi hawaaminiki, lakini tunaaminika jamani. Viongozi wa dini hapa amesema tunaaminika, naye amekuwa shuhuda kabisa kwamba alivyokuwa anafikiria hapo kabla si hali halisi aliyoikuta. Kwa hiyo tunaomba sana ushirikiano ili tupambane na huu uhalifu. Na ndio maana dhana ya kushirikisha jamii sasa tumeleta wakaguzi wa kata kwenye kila kata ya mkoa wa Kilimanjaro. Lengo ni kuhakikisha kwamba mnakuwa nao karibu, lakini tuunganishe nguvu ili kupambana na uhalifu.